Moja katika matukio ambayo yameonekana siku ya leo yameonekana kuzua utata mkubwa ni baada ya video moja kusambaa mtandaoni ikionyesha waandamanaji wanaojulikana kama Gen Z pale nchini Nepal katika mji wa Kathmandu wakimshambulia na kumkimbiza waziri wa fedha wa nchi hiyo. Ikumbuke kwamba Nepal ipo katika mzozo mkubwa wa kisiasa ambao inaendelea nchini humo baada ya waandamanaji wakubwa waliounga mkono na vijana wanaojulikana kama Gen Z kuweza kuandamana vikali dhidi ya serikali na mwenendo wa uongozi. Maandamano hayo yalisababishwa na hasira kubwa ya vijana juu ya mwenendo wa uongozi wa nchi hiyo pamoja na sababu tofauti tofauti, wakidai kwamba uongozi huo umegubikwa na ufisadi pamoja na hatua za serikali kuweza kuzima mitandao ya kijamii. Sasa sababu hizo ndizo zimepelekea hali ya sintofahamu nchini Nepal, na bado waandamanaji wameendelea kuandamana maeneo tofauti tofauti ya nchi hiyo. Lakini pia ikumbukwe mawaziri watano wa wizara tofauti tofauti wamesimamishwa kazi na rais wa nchi hiyo kuweza kupinga hatua hiyo ya matumizi ama tunasema ubadhirifu pamoja na ufisadi wa viongozi hao wa nchini Nepal. Lakini pia waziri wa fedha anajulikana kama Bishnu Prasad Paudel, ambaye yeye ndio amekuwa gumzo kubwa baada ya video hiyo kuonekana ikisambaa mtandaoni ikionyesha ni jinsi gani vijana hao wamechoshwa na hali halisi ya uongozi wa serikali iliyopo madarakani kwa sasa. Ikumbukwe pia maandamano kama haya yaliwahi kutokea nchini Kenya mara baada ya vijana wanaojulikana kama Gen Z kuweza kupinga vikali mswada wa fedha uliopelekea mapigano makali baina ya askari pamoja na raia ambao walikuwa wamejitokeza katika mitaa mbalimbali ya miji iliyopo nchini Kenya. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni moja kati ya taarifa ambazo zinahusianisha tukio hili, pengine linafananisha tukio hili na tukio ambalo lilitokea nchini Kenya. Na hiyo ndio hali jinsi ilivyo hapo nchini Nepal. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na hali jinsi ilivyo. Usiache kusubscribe na kuendelea kufuatilia Cawabe Media.